Tangazo limetoka na tangazo lilivyokuwa likitoka lilikuwa linawaambia watu pangeni bei, mlikuwa mnatakiwa mfate sheria bila kushurutishwa.
Akizungumza katika mwendelezo wa ziara za ukaguzi wa wafanyabiashara ambao wameshindwa kufuata taratibu za uuzaji wa bidhaa ikiwemo uwekaji wa bei za bidhaa na kutofuata bei elekezi huko mkoa wa Kusini, mkurugenzi wa kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia Alia Emmanuel Juma amesema katika kuimarisha ukaguzi huo, mamlaka inatarajia kushirikiana na halmashauri ili kuweza kuondosha tatizo hilo.
Mimi nawaambia wafanyabiashara wafate sheria bila kushurutishwa, kwa sababu hizi kaguzi zitakuwa ni endelevu. Tutakuwa tunapita na tutakapowakuta basi tutachukulia hatua hii mara moja, mara hii tunawapiga faini, lakini mara nyingine basi tutazungumza na halmashauri na manispaa wafutie hata leseni zao kwa wale ambao wataonekana ni wakaidi wa kufuata hizo sheria.
Baadhi ya wafanyabiashara katika mkoa huo wamesema watahakikisha wanafanya biashara kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Mimi na ushauri, hasina ushauri mwingine, itabidi bei tupokee hivi hivi kutokana na serikali inavyotangaza, tufuate hivi hivi. Hakuna jinsi. Hatuwezi kupingana na serikali.
Wananchi wameiomba Tume ya Ushindani Halali wa Biashara kuendelea kupita madukani ili kupunguza upandishaji holela wa bidhaa. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.